Nimeshukuru leo kuwa mgeni rasmi wa Nane Nane kwa kanda ya Mashariki, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Tanga. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wakuu wa mikoa wa kanda ya Mashariki, wakuu wa wilaya, marasi, madasi na serikali nzima ya mikoa hii wamejitahidi sana. Nimetembelea maeneo mbalimbali ya Nane Nane na kwa kweli wamejiandaa vizuri kwa maana ya kilimo, na kauli mbiu ni kilimo, mifugo, uvuvi kwa kukuza uchumi wa nchi. Na kikubwa ambacho nimekiona kwenye maonyesho ni namna ambavyo Watanzania kupitia maonyesho haya wanazidi kutambua kwamba kama nchi tukijikita katika kufungamanisha kilimo na viwanda tutaweza kutengeneza ajira nyingi hapo katikati. Kwa hiyo hata maonyesho ya Nane Nane unaona hata kwenye manispaa za mjini zinaonyesha kwamba kilimo kinawezekana hata maeneo ya mjini kupitia teknolojia ya horticulture na greenhouse. Na nimewasihi waendelee kuwasaidia vijana mjini. Kwenye karne ya 21 sio kama zamani kwamba ukitaka kwenda kulima mpaka uende shamba alilokuwa anatumia babu ushike jembe ulime. Hapana. Ukiwa mjini kuna maneno ambayo wametumia hapa ni shamba mjini. Kwa hiyo hata vijana tunaweza tukaingia kwenye kilimo tukatumia teknolojia ya horticulture na greenhouse, na sisi serikali tukawasaidia katika hayo maeneo. Tumeona mboga mboga zinazozalishwa kwenye hizi greenhouse zinaenda Ulaya kwenye masoko. Kwa hiyo ni fursa kubwa na niwapongeze sana Nane Nane kanda ya Mashariki wamejitahidi sana kuonyesha namna tunavyoweza kufungamanisha kilimo na ujenzi wa viwanda. Mimi ni kuhamasisha wananchi ambao hawajafika wafike wajionee maonyesho ya Nane Nane jinsi yanavyo, ni fursa ya wao kujionea namna wanavyoweza kujikita katika kulima na mazao yao namna wanavyoweza kuyanadi katika masoko ya ndani na nje.
Kwa maonyesho ya mwakani kitu gani unaona yaani mwaka huu kimepelea ungependa mwakani kiongezwe?
Ni kuendelea kujitahidi kufungamanisha kilimo na viwanda, sasa taasisi kama SIDO, CAMARTEC, TEMDO, TIRDO ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha na zenyewe zinashiriki na zinaonyesha teknolojia ambayo mazao mavuno yetu namna tunavyoweza kuyaongezea thamani kwa maana ya agro processing ili tuweze kutengeneza ajira hapa hapa na kupeleka nje bidhaa ambazo tayari zimeshashindikwa hapa Tanzania.